Kwanza kabisa maridhiano yameshindikana, na yalishindikana tuna mwaka zaidi ya mwaka tangu maridhiano yameshindikana. Na yameshindikana kwa sababu katika masuala yote ambayo tuliyazungumza kwenye maridhiano kwa zaidi ya mwaka mzima,
Lakini katika kipindi cha mwaka mzima mmeweza kufanya shughuli zenu bila tabu yoyote, ndio.
tumefanya shughuli zetu, lakini swala halikuwa kufanya shughuli zetu tu. Swala ilikuwa kufanya mabadiliko makubwa ya kisheria na ya katiba kuhusiana na masuala mbalimbali ya nchi yetu, especially masuala ya uchaguzi.
Lakini
Sasa yote yale yalikataliwa.
kuna mnakwenda kwa ngazi, mikutano ya hadhara na shughuli zenu za kufanya siasa zilikubaliwa. Kwa hiyo kuna hatua ambayo ilikuwa imepigwa, huwezi kusema kwamba yameshindikana.
Nikisema yameshindikana na maana kwamba hiyo ya mikutano ya hadhara ilikuwa ni haki yetu ya kisheria kwa miaka yote tangu tumeingia mfumo wa vyama vingi vya siasa miaka 31 iliyopita. Hawajatupa chochote kipya, hawajatupa kitu ambacho hatukuwa nacho kabla.
Lakini kulikuwa
Wamerudisha kitu ambacho walikinyang'anya kwa uharamia tu.
inawezekana kuna hatua zilirudi nyuma na Rais Samia akaja akasema tusonge mbele, tuanzie mahali fulani ili kusonga mbele. Kwa hiyo kuna hatua ambazo zimepigwa.
Hatujasonga mbele, tumerudi where we were, tumerudi mahali ambapo tulikuwa mwaka 2016. Hiyo ya kufanya mikutano imepigwa marufuku 2016. Kwa hiyo tumerudi, sio hatujaenda mbele, tumerudi tulipokuwa 2016.
Lakini kumekuwa na kutoka sehemu moja kwenda nyingine na kurudi pale ambapo mlikuwa.
Ndio
Sasa swali langu ni
tumetoka gizani tumerudi tulipokuwa.
kuwa kwa nini hasa unadhani tukio la Mbeya lilitokea baada ya rais kuweka wazi kwamba nyinyi mna uhuru wa kufanya mnachoweza kukifanya?
Hilo ni swali zuri sana. Tukio la Mbeya halijatokea kwa bahati mbaya, na vile vile sio tukio pekee. Ni sehemu ya mlolongo wa matukio. Ukifuatilia kwa takriban mwaka mmoja sasa, kumekuwa na ongezeko la matukio ya kutekwa watu, kutekwa viongozi, wanachama wa vyama vya siasa, especially wa chama chetu. Kumekuwa na matukio ya kutekwa kwa watu wengine ambao sio wanachama.
Waziri wa mambo ya ndani alisema kwamba kuna na sio kwamba watu wa chama chenu peke yake, kama kuna matukio ya watu kudai kutekwa yanafanyiwa kazi na yanashughulikiwa. Mimi ninachozungumzia ni nyinyi kuweza kufanya shughuli zenu za kisiasa. Mlitaka kuandamana nchi nzima, mkaruhusiwa. Kwa hiyo inawezekana kabisa kama mamlaka zilivyokuwa zinasema kwamba mlipokwenda Mbeya kuna maneno yalitamkwa yakaleta hofu ya kutokea machafuko nchini
Hayo maneno yaliyozungumzwa kwa kuyaangalia tu yalivyo, kwanza sio maneno ya ajabu, sio kosa la jinai. Lakini hata kama yangekuwa ni makosa ya jinai, jeshi la polisi lipo kwa ajili gani? Kwa ajili ya kukamata watu wahalifu au wanaotishia na wanaotishia kufanya uhalifu.
na kulinda usalama, kujaribu kuepusha.
Unanifahamu? Sasa badala ya kupiga marufuku mikutano yote ya nchi nzima, sio Mbeya tu, ile marufuku ya kamishna wa polisi Haji ilikuwa ya Mbeya na kokote katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Unanifahamu?
Mmefanya mikutano na waandishi wa habari, mmezungumzia hali ilivyokuwa na hatua ambazo mnataka kuchukua. Sasa kama chama mnakwenda wapi sasa? Kwa sababu tunakwenda serikali za mitaa, uchaguzi ndio unaanza, mbio zimeanza na uchaguzi mkuu ni mwakani. Chama chenu mwelekeo ni upi?
Mwelekeo ni kwamba tunaenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, lakini kwa hili lililotokea tunachukua hatua kadhaa. Kwanza tunaenda kwa wananchi kulizungumzia hili, kwa sababu ya Magufuli yalianza hivi hivi. Tunaenda kwenye jumuiya ya kimataifa, na uzuri kwenye hili uliona mwenyewe nafikiri mabalozi Vyama vya kimataifa, mashirika ya kimataifa ya haki za binadamu, mashirika ya ndani, watu wamepiga kelele. Vyombo vya habari vya kimataifa na vya ndani vile vile. For once vyombo vyetu vya habari hivi ambavyo vimejidharaulisha kabisa katika macho ya Watanzania kwa kunyamazia mambo mabaya, this time vimeandika sana na vyombo vya kimataifa. Kwa hiyo tunachukua hiyo habari kuipeleka kila mahali ndani ya nchi na kimataifa, kwamba mara hii tusije tukanyamaza wakati mambo haya yanatengenezwa kama yalivyotengenezwa miaka ile kipindi cha 2016 na 19.
Hizi niseme tu Bwana Lissu, ni hisia zako hizi.
Yes. Sasa hiyo ni of course unaniuliza mimi swali, ni hisia zangu.
Unasema kwamba mama anatengenezwa, ndio.
Unaniuliza mimi ni sawa sawa, ni za kwangu ndio.
Nataka niweke wazi tu.
Kwa tunakwenda kwenye nini? Tunakwenda kwa wananchi, tunakwenda kwenye jumuiya ya kimataifa, tunakwenda mahakamani vile vile.
Kwa hiyo mnakwenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa na mnakwenda kwenye uchaguzi mkuu mwakani.
Tutaenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Absolutely, yes.
Sasa nachotaka kufahamu ni ndani ya chama, nani atashika bendera yenu ya urais?
Ndio. Ni mapema kusema hilo.
Ni vizuri kuandaa mapema kama mnahisi kutakuwa na safari ndefu mbele.
Kwa uzoefu wa vyama vyetu, nikisema uzoefu wa vyama vyetu na maana uzoefu wa vyama vyetu vyote pamoja na Chama cha Mapinduzi, wagombea urais, ubunge, udiwani huwa wanapatikana mwezi kuanzia June, July. Unanifahamu? Process ya nomination obviously huwa inaanza around April hapa. Hiyo process ya utaratibu wa kuteua wagombea, mchujo na nini na nini. Kwa hiyo kwa uzoefu tu wa vyama vyetu, sisi hatujawahi kuwa na mgombea mwaka mmoja kabla ya uchaguzi. Haijawahi kutokea. Tukifanya hivyo mwaka huu itakuwa ni mara ya kwanza. Kwa hiyo hii kwamba watu wanadhani tumechelewa, wala hii ni habari ya mwaka ujao mwezi wa 6. Hili joto hili ni joto la uchaguzi la miaka yote, huwa lipo.
Ndio. Na tukiangalia wewe ndio umebeba bendera mara ya mwisho, unadhani utarejea tena?
Ndio. Kama chama changu kitanipa hiyo dhamana, nitarejea.
Wewe mwenyewe uko tayari na unatamani kurudi?
Mimi niko tayari. Mimi niko tayari, na labda nikueleze kwa sababu nimekuona kwenye interview moja ukiambiwa hivi, huyu anazungumza wala hajawasilisha nia ya kugombea. Niliona hiyo.
Nia ipo, lakini
Ndio nasema kwa mujibu wa katiba na kanuni zetu za chama, unaonyesha nia kama ni urais kwa kumwandikia katibu mkuu wa chama, na mimi nimetimiza hilo tangu tarehe 6 ya mwezi huu, tarehe 6 Agosti, katibu mkuu ana barua yangu ya kusudio la kugombea urais, ana barua yangu ya kusudio langu la kugombea nafasi ya makamu mwenyekiti wa chama.
umeshaandika.
Kwa hiyo nikisema mimi ni mtia nia kwa mujibu wa katiba na kanuni za Chadema, nitakuwa sahihi kabisa. Nani wengine ambao kama wapo wanaoweza kusema kama mimi?
Bwana Lissu, hapo sasa unaniweka njia panda, kwa sababu mtu ambaye nilizungumza naye, unazungumza na mtu ambaye kutoka ndani ya chama cha Chadema ambaye alisema kwamba hakuna kitu kama hicho kimetokea, na wewe unaniambia kitu hicho kimetokea.
Yeah. Ndio. Ndio.
Sauti mbili zinatoka ndani ya chama kimoja.
Wakati anakuambia maneno hayo, tayari katibu mkuu wa chama ambaye ndiye mamlaka inayopokea hizo barua alikuwa na barua zangu.
Inawezekana katibu hakuwa amewasiliana na msemaji wa chama, kusema kweli asiwe anafahamu kitu hiki.
Hilo sasa itabidi uwaulize wahusika, lakini nakwambia siku unazungumza na bwana Mrema, katibu mkuu wa chama alikuwa tayari ameshapata hizo barua za kusudio la makamu wa mwenyekiti na la rais.
Mrema.
Kwa hiyo nia unayo kwenda kugombea urais. Sasa
Kwa mujibu wa katiba ya chama, nia ipo.
hivi unavyozungumza, nilizungumza na mchungaji Msigwa ambaye alitoka Chadema amehamia Chama cha Mapinduzi, akisema ndani ya Chadema kuna mkanganyiko kama hiki ambacho unaniambia.
Yes. Ndio.
Unataka kuthibitisha kweli Chadema kuna fukuta?
Hakuna mchanganyiko, hakuna mkanganyiko.
Kama mawasiliano mepesi kama haya.
Kuna joto la kisiasa la mwaka wa uchaguzi. Kama lisingekuwepo, hicho ni chama mfu. Kama hakuna joto, hicho ni chama mfu. Lakini hizi ni kelele za kawaida kabisa za election year.
Hili joto, Bwana Lissu, unaniambia ni joto au mgawanyiko? Kwa sababu haiwezekani msemaji wa chama chako hajui kama umewasilisha barua kwa katibu mkuu.
Kwa sababu sio yeye anayepokea barua, anaweza akawa hajui. Inawezekana.
Hapo tutarudi tena kwa Msigwa kwamba chama hakina mawasiliano. Alikuwa anasema anajaribu sana kuzungumza na mwenyekiti, anashindwa kumpata, mwenyekiti hajibu simu. Kwa hiyo inawezekana Bwana Mrema alikuwa anampigia katibu mkuu apokee simu.
Hiyo sijui, hiyo itabidi aseme Mrema mwenyewe, lakini mimi na kuhakikishia kwamba wakati anatoa hiyo kauli, katibu mkuu alikuwa na barua yangu, barua zangu, sio barua yangu, barua mbili.
Na
Kwa hiyo sio wala sio kitu cha nani cha kuficha. Nilishangaa kwamba jamaa anasema mimi
kwa hiyo umeshatangaza nia, labda msemaji wenu hajapata hizo taarifa. Tuhuma nyingi sana dhidi ya mwenyekiti Mbowe kutoka kwa Msigwa, na wewe kuna wakati fulani ukasema zichunguzwe baadhi ya tuhuma, pengine zina ukweli. Zina ukweli kiasi gani?
Nimesema zijibiwe. Nilisema haya maneno yanayohusu fedha za chama, yanayohusu mali za chama. Fedha za chama zinakaa kwenye akaunti za chama, na kuna watu ambao wana access na akaunti za chama, ni wale wanaotia saini ili pesa itoke.
Ambaye mwenyekiti ni mmoja wapo.
Sina hakika kama mwenyekiti ni mojawapo, lakini najua katibu mkuu kwa sababu ni ndiye mtendaji mkuu wa chama anayekaa ofisini muda wote, katibu mkuu atakuwa signatory, bwana fedha wa chama atakuwa signatory. Unanifahamu? Nafikiri wajumbe wa bodi, kutakuwa na mjumbe wa bodi mmoja wawili ambao ni signatory. Kuna watu ambao ni signatory. Hawa kwa tuhuma za fedha, tunasikia kwamba fedha zinakwenda kwenye kampuni ya Kenya. Wenye account, wenye access na account za chama wanahitaji kuwaashua wanachama kwamba hii tuhuma sio ya kweli. Unanifahamu? Ndicho nilichosema. Na sidhani kama hicho ni kitu kikubwa sana. Kuhusiana na mali zingine za chama, Mheshimiwa Msigwa alisema mashamba ya chama. Mali za chama zinashikiliwa na bodi ya wadhamini wa chama. Majengo yote ya chama yanakuwa chini ya bodi ya wadhamini. Sasa ni swala la bodi ya wadhamini kusema kwa nyaraka zetu tuna shamba au hatuna shamba, tuna jengo mahali au hatuna jengo mahali. Ni kitu kidogo, sio kitu cha kuvutana namna hii. Unanifahamu? Na ndicho nilichosema.
Kwa hizi tuhuma wewe kama kiongozi wa juu huwezi kutaka zichunguzwe au kazichunguza wewe mwenyewe kwa mamlaka ambayo uko nayo?
Mimi ni makamu mwenyekiti wa chama,
Ndio.
na mamlaka ya makamu mwenyekiti wa chama ni kuongoza vikao vya chama ambavyo kwa kawaida huwa vinaongozwa na mwenyekiti wa chama pale anapokuwa hayupo, kuongoza vikao vya chama. Pili, mamlaka ya mwenyekiti wa makamu mwenyekiti ni mwenyekiti wa kamati ya nidhamu na maadili ya chama. Naletewa ili nifanye hiyo kazi ya mwenyekiti wa kamati ya maadili na nidhamu, inabidi niletewe mashtaka na ofisi ya katibu mkuu. Mimi sio mamlaka ya kipolisi ya kwenda huko natafuta wahalifu. Naletewa watu ambao naambiwa hawa wamekosa.
Kwa hayo ndio mamlaka ya mwenyekiti wa makamu mwenyekiti. Sina access kwenye akaunti za chama, mali za chama, mimi sio sehemu ya bodi ya wadhamini.
Kwa hiyo tuhuma kama hizi zinavyoelekezwa kwenu na nyie mnakaa kimya, inatoa picha gani sasa?
Ndio maana nimesema ni vizuri zitolewe majibu. Mimi naamini kwamba hizi rekodi zipo. Unanifahamu? Kwa sio kitu cha, sio kitu,
Unadhani kuna kitu labda kinatokea bila wewe kufahamu na zina ukweli wote na tuhuma hizi?
sina sababu ya kuamini hivyo. Lakini maneno yangu bila maandishi hayatoshi. Maneno yangu bila maandishi hayatoshi. Hizi tuhuma kwa sababu zinahusu vitu ambavyo viko kwa maandishi, hahitaji kutolewa nini?
Vitu kama hivi vinavyotokea mwaka mmoja kabla ya uchaguzi, hamuoni kwamba vinaweza vikatikisa mwelekeo wenu?
Vinaweza, ndio maana ni muhimu vitolewe ufafanuzi mara moja. Mara moja. Kusiwe na mashaka katika mwaka wa uchaguzi kwamba mambo yetu ya fedha, mambo yetu ya mali hayako sawa sawa. Hizo harufu harufu hizo hazitakiwi kuwepo.
Chama kiko pamoja, Chadema,
Kiko pamoja, ni chama cha siasa. Ni chama cha siasa, ni kiumbe kinachoishi. Kina kiumbe chochote kinachoishi cha namna ya chama cha siasa kina mambo mengi, kelele nyingi. Ni chama cha siasa.
na mivutano.
Hata kelele, hata kanisani kuna kelele. Sasa iwe kwa chama cha siasa.
Kuna kelele zilizojipanga na kelele ambazo zinatoka kiholela.
Nafikiri kuna kelele za kawaida za kisiasa za mwaka wa uchaguzi kabisa.
Tumeona Chama cha Mapinduzi kimechanga shilingi milioni 5 kusaidia gari lako hili ambalo lilishambuliwa nalo.
Ndio.
Umepokea fedha hizo?
Nimeona kwenye mitandao ya kijamii wakichanga hizo fedha, na nimeona karatasi, risiti ya benki inayoonyesha kwamba hizo fedha zimeingizwa kwenye akaunti yangu. Sasa nachoweza kuthibitisha ni kwamba hiyo risiti inayoonyesha hizo taarifa, hiyo akaunti iliyotajwa pale ni akaunti yangu na jina obvious ni la kwangu. Kwa hiyo naamini hizo fedha zimeingia kwenye akaunti yangu. Naamini, sijaenda kuangalia bado. Lakini swala la msingi nafikiri unalotaka nilizungumze ni hizi kelele. Kuna kelele kubwa sana. Kubwa kweli kweli. Oh, usipokee hizo hela, hongo, nini? Nafikiri hizo nahitaji kuzizungumzia.
Unazipokea fedha?
Tuliomba watu watuchangie nipate gari ili hii gari iende makumbusho hivi ilivyo. Watoto wetu na wajukuu zao waje waone tulikopita. Tuliomba watu wote. Hatukusema hatutaki mtu fulani asituchangie, mwingine atuchangie. Hatukuweka masharti ya aina hiyo. Sasa tumechangiwa na watu wa kila aina. Na mimi naweza nikakwambia tumechangiwa na wana CCM wengi tu, wengi tu, ukiachia hao wa jana. Tumechangiwa na wana CCM wengi sana, ninao wafahamu na nisio wafahamu. Unanifahamu? Sasa hao wa jana na wao wamechanga. Wamechanga hadharani. Wamesema wanachanga kwa ajili ya mchango wa gari ya Mheshimiwa Lissu. Kwanza kuna maneno wameyasema ya kisiasa, unategemea wasemeje? Wamechanga, wamezipeleka benki kama tulivyoomba.
Wewe umezipokea bila tatizo.
Inakuwaje shida? Inakuwaje hongo hii inayotangazwa dunia nzima inaona? Mimi kumefanyika majaribio ya kunihonga hapa, nimeletewa maburungutu usiku. Hii inayoletwa gizani hii ni rushwa. Ambia nendeni.
Kwa hiyo hii ya hadharani unaipokea vizuri kabisa, na hata kama inawasilishwa na Msigwa.
Kwa hii hadharani ni mchango. Ikiwasilishwa na Msigwa ni mchango. Nikwambie kitu kimoja.
Na hii ni kelele nasema inanishangaza kidogo. Mimi niliposhambuliwa tarehe 7 Septemba 2017, ili nisafirishwe kwenda Nairobi, marehemu Mheshimiwa Turki alikuwa mbunge wa Zanzibar huko jimbo gani sijui nimesahau, ndiye aliyeweka dhamana ndege ipatikane ya kunipeleka Nairobi. Kwa mchango wake ulikuwa haramu. Wabunge wote baada ya kuwa nimepelekwa Nairobi, wabunge wote walikatwa posho zao za siku moja ili ipatikane pesa ya mimi kutibiwa. Na Watanzania wengi wengi kabisa walichanga fedha zao, wana CCM. Marehemu Mzee Mwinyi alikuwa mwana CCM, alikuja kuniona Nairobi hospitali. Mzee Warioba alikuja hospitali kuniona, wana CCM hao. Kuna wengine sitamtaja hapa, lakini kuna mbunge wa CCM alikuja kuniona hospitalini Ubelgiji. Sasa yote hii haikuwa shida.
Nadhani
Alafu hii ya jana inakuwaje shida? Kwa hiyo yeyote ambaye ana shaka na nini na mimi kuchukua hiyo hela au la, hiyo hela imeingia kwenye account, tutaitumia kwa kusudio tuliloliweka hadharani. Imetolewa hadharani, sio hongo. Hayo maneno hayo mengine mengine hayo ni ya pembeni. Hawa watu wamesema wamechanga, na hiyo risiti yao inasema hivi: mchango wa wana CCM Mwanza kwa ajili ya kutengeneza gari ya Mheshimiwa Lissu. Ndivyo tulivyoomba. Shida iko wapi?
unavyoona mchango huu kutoka CCM siku chache tu baada ya katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi kutoa pendekezo kwamba wakati Chadema wamekamatwa Mbeya waachiliwe huru.
Yes.
Pengine watu wanaona kwamba CCM nakuwa nao karibu sasa.
Nianze na hiyo kauli ya katibu mkuu Dr. Nchimbi kwamba tuachiliwe. Sisi watu wa Chadema, viongozi wa Chadema na wanachama wetu tumekamatwa mara nyingi sana, miaka mingi, unanifahamu? Tulikamatwa sana wakati wa Magufuli, tulikamatwa sana wakati wa Kikwete. Mimi nimeanza kukamatwa wakati wa Mkapa miaka 22 iliyopita. Nimekamatwa wakati wa Mkapa, nimekamatwa wakati wa Kikwete, nimekamatwa sana wakati wa Magufuli. Miaka yote hii hakuna kiongozi wa CCM aliyekuwa anadiriki kusimama hadharani na kusema hii sio sawasawa, waachilieni. In fact, mara nyingi walikuwa wanashindilia zaidi. Sheria ichukue mkondo wake. Mara hii katibu mkuu wa CCM amesema kwamba tuachiliwe, si sawasawa hii tuliyofanyiwa. Ameongeza kauli yake na ya chama chake kwenye jambo ambalo kila mtu anajua kwamba halikuwa sawasawa.